Liverpool versus Aston Villa pia ni mchezo ambao ulikuwa unazikutanisha timu mbili tofauti. Liverpool ni timu ambayo toka season imeanza wao tunaita wana ile wana kitu tunakiita winning mentality. Winning mentality maana yake ni kwamba mafanikio ambayo waliyapata season iliyopita yamekuwa wanaamini kwamba anaweza akawasaidia pia kupakua na status nzuri ya kupata matokeo kwenye michezo ya msimu mpya wa ligi kuu I mean ya England. Na ukiangalia mchezo wao dhidi nakumbuka ya Leeds walicheza, hawakucheza vizuri sana ingawa walipata matokeo, na ndio hiyo sifa unajua kuwa bingwa, hata kama uchezi vizuri unatakiwa upate matokeo. Kwa hiyo Liverpool kitu kikubwa ambacho wanacho kimekuwa ni hicho kwamba wao wanaamini kile walichokifanya msimu uliopita wanaweza wakaendelea kukifanya, na kikubwa ambacho pia wamefanikiwa, unajua walifanya transfer, na moja transfer ambayo walifanya ambayo ilionekana ni inaweza ikawasaidia ni kumleta Thiago Alcantara ambaye ukiangalia amekuja ku add value kwenye eneo la midfield. Kama unakumbuka kwenye mchezo dhidi ya Chelsea alifanya vizuri sana, alipiga nafikiri pasi 75 ambazo ni accuracy, na it's obvious hata mimi na support kwamba ni moja wa wachezaji ambao wamekuja kuongeza kitu kwenye eneo la katikati mwa uwanja la Liverpool. Ukiangalia hata Jota ambaye ametoka Wolves ali add value, naye ame add value kwa kiasi fulani kwenye eneo hilo, kwenye eneo ambalo anacheza la ushambuliaji. Tuliona namna ambavyo aliperform kwenye mchezo wa Arsenal ambao alifunga moja ya magoli fantastic sana. Liverpool, tukianza kuangalia philosophy ya Jurgen Klopp, Jurgen Klopp ni muumini mkubwa wa falsafa inaitwa Gegenpress. Gegenpress ni mfumo ambao huwa unaziallow timu zote ambazo Jurgen Klopp anazifundisha kufanya pressing muda wote, kushambulia muda wote, na Liverpool mara nyingi au timu nyingi ambazo anazifundisha Gegenpress huwa mara nyingi zina uwezo mkubwa sana kuanzia kwenye eneo la katikati kwenda mpaka kwenye eneo la mbele, kwa maana kwamba wanafanya pressing ya hali ya juu, wanatengeneza sana nafasi nyingi sana kuanzia kwenye eneo la katikati mwa uwanja. Lakini changamoto ambayo Jurgen Klopp amekuwa nayo kwa siku za hivi karibuni ni kuna tactics ambayo amekuwa akiitumia ambayo tunaiita ni high defending defensive line. High defensive line tunazungumzia ni staili ya timu kukaba, kwa maana ya kusogea kwenye eneo la back four, timu inasogea juu kidogo, kwa maana kwamba hapo unaweza ukamwona Gomez na Van Dijk wanakuwa wanasogea karibu na eneo la katikati mwa uwanja pamoja na wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la pembeni. Hapa namzungumzia Robertson pamoja na Arnold ambaye huwa mara nyingi anacheza kwenye eneo la kulia mwa uwanja. Kwa hiyo back four ya Liverpool inasogea kidogo mbele, lakini sana sana hao wachezaji ambao ni ma central defenders. Kitu ambacho ni advantage ya high defensive line ni kwamba timu inaposhambulia kuna kuwepo na idadi fulani ya wachezaji wanakuwa wako mbele, na inapotokea abrupt timu inaposhambuliwa, kwa maana kwamba Liverpool wanaposhambuliwa, advantage ambayo wanayo kama una wachezaji ambao ni quick, wana uharaka, yani wana uwezo wa kureact haraka, kwa maana kwamba hapa tunazungumzia wakati Liverpool wame lose possession kwenye eneo lao la ushambuliaji, tunazungumzia transitional to defend, yani wakati Liverpool wamepoteza mpira kwenye eneo la mpinzani, wanapo sasa rudi kukaba. High defensive line inahitaji wachezaji ambao wako quick, wana uwezo wa kureact haraka, wakakaba haraka na wakaregain possession, kitu ambacho ukiangalia Van Dijk ni mgumu kufanya hicho, ukiangalia Gomez ni mgumu kufanya hicho. Nakumbuka kwenye mchezo wa Arsenal Liverpool walikuwa exposed sana kwenye eneo hilo na ilimpa Lacazette nafasi ya kufunga goli na alipata chance mbili kama unakumbuka, ambazo kama angekuwa makini huenda dimension ya mchezo ule ingekuwa ni ipo katika namna nyingine, labda Arsenal ongeweza kupata matokeo. Liverpool walicheza vibaya kwenye ule mchezo regardless kwamba walipata matokeo. Kwa hiyo kwa sasa Jurgen Klopp ambacho kimekuwa kikimcost ni hiyo staili yake ambayo amekuwa akiapply, kwamba anashambulia sana lakini amekuwa exposed sana kwenye eneo lake la back four, kwa maana ya kufanya high defending line. Ukiangalia kwenye mchezo wa jana Liverpool walikuwa wanacheza 4-3-3 kama kawaida na Aston Villa walikuwa wanacheza 4-3-3 kama kawaida. Na tukija kwenye concept ya hii mifumo, 4-3-3 huwa ni mfumo ambao unairuhusu timu kushambulia, Ni lazima uwe na wachezaji ambao ni skilled kwenye eneo la midfield, wana uwezo wa kuwa na possession kwa maana ya individual possession, lakini kwa maana ya team possession. Na it's obvious Liverpool hicho kitu wamekuwa nacho. Na the same situation ni mfumo ambao ulitumiwa na Aston Villa, kwa maana katikati mwa uwanja jana alikuwepo somebody Barkley ambaye ametoka Chelsea, lakini alikuwepo nafikiri Oz kama sijakosea kwenye eneo la katikati kabisa namba 8 pamoja na McGinn ambao walikuwa wanacheza kwenye eneo la midfield la Aston Villa. Mbele alikuwepo Trezeguet, Jack Grealish pamoja na Ollie Watkins ambaye ni mmoja wa wachezaji ambao walicheza vizuri kwenye mchezo wa jana. Sasa kilichotokea, kwa sababu Liverpool walikuwa wanacheza hiyo high line defend, kwa maana kwamba walikuwa na uwezo wa kushambulia, lakini linapokuja swala la kukaba ilikuwa ni tatizo kubwa, na uliona jana Ollie Watkins anafunga magoli 4 ni kwa sababu Liverpool walikuwa exposed, hakukuwa na compactness kwenye eneo lao la back four, kitu ambacho kikawapa advantage Aston Villa, wakafunga magoli 7, na kadiri ambavyo muda ulikuwa unazidi kwenda, Aston Villa walikuwa wanaonekana na confidence, wakiamini kwamba wanaweza wakapata matokeo. Kwa hiyo kuna vitu viwili ambavyo vimeifanya Liverpool kuweza kufungwa. Kwanza ni mfumo ambao Jurgen Klopp amekuwa akiuamini kwa siku za karibuni, lakini pili ni transfer ambazo Aston Villa wamezifanya. Kitendo cha kumsajili Ollie Watkins ni moja ya usajili mkubwa sana, lakini nafikiri Traore pia ambaye ametoka Lyon, kama uliona aliingia aliwasha sana moto kwenye mchezo wa jana. Kwa hiyo Dean Smith, kocha wa Aston Villa, kwa jana nafikiri ameandika historia kubwa sana kuweza kuifunga Liverpool magoli 7-2, na nilikuwa naona mashabiki wa Aston Villa wamesema "In Dean Smith we trust in Dean Smith." Klopp ni kocha mkubwa, na jana niliona alisema kitu kimoja kwamba vijana wake ataenda kuwa train vizuri kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kuelekea kwenye michezo ijao. Kwa hiyo mchezo wa Aston Villa dhidi ya Liverpool itakuwa ni backflow ya Klopp kuona nini ambacho anapaswa kufanya kuelekea kwenye michezo mingine ijayo ya ligi kuu ya England.